Balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini. Huyu hapa anaitwa Helen kutoka CRDB, naamini mmeshatambulishana, mmefahamiana. Na nimefika kule tarehe 4 mwezi wa 12. Kufika kule, katika taarifa nilizopokea ilikuwa ni pamoja na taarifa kwamba kuna wale ndugu zetu walikuwa wamefariki tangu tarehe 31 mwezi wa 8, wako pale mochwari tangu ya muda huo. Sasa basi nikasema anyway, ngoja tufanye utaratibu tuone namna ya kuwarejesha. Tunatoa pole nyingi kwa familia ya marehemu Saidi Mohamed Kisarazo pamoja na marehemu Ibrahim Mohamed Kisarazo ambao walifariki kwa ajali ya moto nchini Afrika Kusini tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2023 jijini Johannesburg. Na katika ajali ile ya moto Watanzania wengine wanne pia walifariki, pamoja na jumla watu wote waliofariki walikuwa ni watu 74. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametujalia leo hii basi wenzetu hawa wawili tumeweza kuwasafirisha salama na wamefika nyumbani, na hivi punde tunazikabidhi maiti zao kwa familia kwa ajili ya kwenda kuwapumzisha sasa katika makazi yao na nyumba yao ya milele. Sisi kama serikali tumeshiriki kwa hali na mali katika kuhakikisha kwamba taratibu zote zinakamilika, ikiwa ni pamoja na utambuzi wa maiti hizi ambazo zilikuwa zimetokea kutokana na hiyo ajali. Na utambuzi huo ulifanyika kwa ushirikiano wa karibu wa familia ambayo mliweza kutoa vinasaba vilivyowezesha zoezi la utambuzi kuweza kukamilika. Kwa shukrani za pekee tunazitoa kwa serikali, kwa maana ya shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwezesha kufanikisha shughuli hii ya kuwarejesha hapa nyumbani ndugu zetu hawa marehemu. Lakini pia tunatoa shukrani za dhati kabisa kwa upendo mkubwa kwa diaspora wote, kwa benki ya CRDB. Lakini si tu benki peke yake bali pia na kampuni yake ya CRDB Insurance Company ambayo na wenyewe kwa kiasi kikubwa wamewezesha prosesi zote hizi kuweza kukamilika. Hata leo hii tumeweza kuwapata wapendwa wetu hawa ambao wameweza kusafiri usiku huu na kufika hapa nchini. Kwa maana hiyo, kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje tunaye hapa kaimu mkurugenzi wa Wizara ya Mambo ya Nje ambaye amemwakilisha Mheshimiwa Waziri na kumwakilisha Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje. Lakini kwa niaba pia ya diaspora wote wa Afrika Kusini ambaye tunaye hapa kiongozi wa diaspora wa Afrika Kusini, lakini pia kwa niaba ya Watanzania wote katika Jamhuri ya Afrika Kusini, mimi kama balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Afrika Kusini tunatoa pole nyingi kwa familia kwa msiba huu mkubwa ambao umewafika, lakini tunashukuru pamoja nanyi kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kutuwezesha ndugu zetu hawa sasa wanaweza kufika nyumbani, na Mungu akijalia basi kesho mnaweza mkaendelea na taratibu nyingine za mazishi. Pamoja na salamu hizi za pole na shukrani nyingi kwa CRDB Bank kwa mapenzi makubwa walionayo kwa diaspora wote popote ulimwenguni, Mheshimiwa Rais ametoa rambirambi shilingi 2,500,000 ambazo nitazikabidhi kwenu kama familia ili ziwasaidie katika shughuli hizi za msiba huu mkuu. Lakini sio hiyo tu, nipende kwa niaba ya ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa wito kwa diaspora wote waliopo katika Jamhuri ya Afrika Kusini waone umuhimu wa kujiandikisha na kuwa na akaunti za benki, hususan benki kama hii CRDB ambayo wanayo mafao yanayowawezesha watu ambao ni wanachama wa benki yao wanapofariki kule nje basi waweze kupata gharama za kusafirishwa kurejeshwa nyumbani, lakini pia na mkono wa rambirambi. Kwa bahati mbaya wenzetu marehemu hawa hawakubahatika kuwa wanachama wa benki hiyo, lakini kwa sababu ni benki yenye mapenzi ya dhati kwa diaspora katika hali ya uzima na katika hali ya kifo, bado waliona kuna umuhimu wa wao kushiriki na kuunga mkono jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba wanashiriki kikamilifu kuwezesha ndugu zetu hawa waweze kusafiri na kufika hapa nyumbani. Usiku huu tumewapokea wawili na kesho mchana tutampokea mwingine mmoja ili kuweza kukamilisha wote watatu kuweza kurejeshwa na kufika hapa nyumbani. Kwa maana hiyo, kwa niaba ya ubalozi, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wizara na kwa niaba ya benki ya CRDB ambaye mwakilishi yupo hapa, tunatoa pole nyingi kwa familia kwa msiba huu mkubwa, na tunaungana nanyi katika kuwaombea marehemu hawa Waweze kupumzika kwa amani.
Naitwa Idi Amini Mbuguni. Hao waliofariki ni ndugu zangu na wadogo zangu, walikufa kwa ajali ya moto kule South Africa. Mimi nikiwa kule nilipigiwa tu simu asubuhi, bwana, ule mjengo ambao wanakaa ndugu zako umeungua moto yani, na sisi hatujui kama ni wazima au vipi. Nikajaribu kufuatilia kweli, nikagundua kwamba kweli watu wamefariki. Basi wakachukua pale kutoka mochwari. Wamekaa kwa muda mrefu, at least miezi kama 6 hivi. Sasa tunashukuru serikali na kupitia wadhamini wa CRDB, leo tarehe 25 tumekuja kuipokea miili ya ndugu zetu hawa kwenda kufanya mpango wa mazishi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunawashukuru sana.
Kwa jina naitwa Yakubu Ibrahim Kisarazo, ni baba mdogo wa marehemu hawa wawili Saidi na Ibrahim. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwapa moyo wa huruma wa kujua kwamba hawa ni wananchi wetu wa Tanzania na kuweza kutoa msaada kama huu wa kuwaleta nyumbani baada ya kupata maafa huko South Africa, kiasi kwamba familia kama familia tusingeweza kuleta hizi maiti, sio kuleta tu, hata kuzipata pia, kwa sababu mpaka kufikia kupatikana hawa, ina maana serikali imechukua vipimo vya vinasaba na kupeleka kupima DNA na ndio wakapatikana marehemu wetu hawa. Pia tunamshukuru sana balozi wetu wa South Africa ambaye mpaka hivi sasa hapa tunaye muda huu usiku na ndio amekuja na miili hiyo. Halafu pili, tunaishukuru sana benki ya CRDB. Ni benki bora kwa kweli, inafaa tuwe na akiba, tuwe na akaunti katika benki hiyo. Kwa hiyo ina msaada mkubwa sana, tofauti na sehemu nyingine ambazo unaweza kuwa na akaunti na usipate msaada wowote. Nao kama hivi sasa CRDB tunao mpaka ya usiku huu hapa, mpaka watakapohakikisha tumekabidhiwa mili na msaada. Pia Mheshimiwa Rais ametoa kamkabidhi balozi wetu kwa sababu tu ili tukafanikishe mazishi bila taabu. Tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru sana balozi, tunaishukuru sana CRDB. Asante sana.
Naitwa Yunus Ibrahim Kisarazo, ni baba mdogo wa waliofariki Saidi na Ibrahim. Mimi ni babake mdogo. Kwa hiyo tunatoa pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya mpaka leo hii kupata miili ya ndugu zetu. Kwa kweli gharama zilikuwa ni kubwa, sisi kama familia tulikuwa hatuimudu, lakini tunatoa pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na balozi wetu ametusaidia kwa hali na mali, tunampongeza sana. Mheshimiwa Rais hakukosea kumchagua. Kwa hiyo sina mengi zaidi.